Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena juu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Andika kichwa cha somo: kanisa lenye kuushinda ulimwengu. Kanisa lenye kuushinda ulimwengu. Habari zilizoandikwa kwenye neno hili ni habari ambazo zinamhusu Yesu na wanafunzi wake, lakini ni neno la Mungu ambalo mchana wa leo linatufaa mimi na wewe tupate kusikia. Yesu alitaka kujua watu wanamnenaje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitaka ajue, maana yake kwa lugha nyingine, Yesu alitaka kujitathmini. Ametumwa kweli kuja duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, lakini wakati anafanya huduma duniani alitaka watu kupitia wanafunzi wake apate kupata taarifa zinazomhusu yeye, kwamba wao watu wanamuita yeye nani. Na ashukuriwe Mungu, kuna maneno mazuri hapa. Yesu hapa hafananishwi na wanyang'anyi, hafananishwi na wezi. Wanafunzi wanasema watu wanakuona wewe kama Yohana Mbatizaji, lakini wanafunzi wanamwambia wengine wanakuona wewe kama Eliya, na wengine wanakuona wewe kama Yeremia, na wengine wanasema wewe ni kama moja ya nini? Ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yaani angalia, hazitajwi habari kwamba wewe labda ni mzurulaji mjini au watu wanakuona wewe ni mwizi. Zinatajwa habari ambazo zinaonyesha ushindi kwenye maisha yake. Watu wanapomfananisha na Eliya, watu wanapomfananisha na Yeremia, watu wanapomfananisha na Yohana Mbatizaji, hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje wewe ukiwa kwenye mtaa wako ukataka utafute habari, watu wanakujuaje wewe? Je, watasema unafanana na mchungaji Elija? Au wewe ni kama Stella? Au wewe ni kama Yesu mwenyewe? Au watasema wewe ni kama wazurulaji wa mjini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini somo langu halipo hapo, kwenye ule mstari wa 18, baada ya Petro kukiri kwamba wewe Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu anamwambia si ufahamu wako wala si akili yako vilivyokufunulia kwamba mimi ni nani, lakini Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia uweze kunifahamu mimi kwamba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya Petro kuwa ametambua hivyo, Yesu anaweka ahadi, zinawekwa ahadi mbili kwenye maisha ya Petro. Anamwambia kwamba mstari ule wa 18, nakwambia bali, anamwambia Petro kwamba katika mwamba huu ambao ni Petro atalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Na ahadi ya pili anamwambia, ninakupa funguo za mbinguni, utafunga jambo lolote duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Utafungua jambo lolote duniani.
Limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni ahadi, lakini hizi ahadi ukiangalia kwenye neno la Mungu hazikutimia Petro akiwa hapo, akiwa na Yesu. Kuna wakati Petro alijipiga kifua akasema, mimi sitakukana wala kukusaliti. Yesu akamwambia, kabla jogoo hajawika mara tatu utakuwa umenikana. Ilitokea haikutokea? Ilitokea haikutokea? Haya, yeye aliyemwambia wewe ni mwamba, nitajenga kanisa, ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Betheli, nikwambie, neno la Mungu limejaa ahadi nyingi kwa ajili ya mwamini. Zipo ahadi nyingi kwa ajili ya mwamini, lakini hizo ahadi haziwezi kutimia bila nguvu ya Mungu kuwa ndani ya huyo mtu. Haleluya, haziwezi. Na tutaona kwa Petro aliyeahidiwa kwamba yeye atakuwa mwamba, kanisa litajengwa juu yake na milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini huyu Petro, hizo ahadi hazikutimia mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu aliingia ndani yake, ukaanza kuliona kanisa ambalo Yesu alitabiri kwamba hakika Petro atakuwa ni sehemu ya kanisa ambalo litaweza kuishinda milango ya nini? Ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapa alikuwa anatumia lugha ya picha. Leo hii kuna watu makanisa wameyapa majina mazuri sana, hata na kwetu inaitwa Bethel Deliverance Temple, lakini haimaanishi hili jengo linaitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile ambalo Yesu alikuwa anamaanisha, hakumaanisha kwamba Petro atakuwa sehemu ya hizi bati au mbao au kenji au matofali. Yesu alimaanisha kwamba kupitia Petro watapatikana waamini wa Yesu ambao watakuwa na nguvu ya kuzishinda nguvu za giza, za kushinda uchawi, kushinda uzinzi, kushinda uongo, kushinda kiburi, kushinda majivuno, baada ya kuwa wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hakumaanisha kwamba kanisa kama jengo, anatumia lugha ya picha kwamba wewe ni mwamba. Na Yesu mwenyewe ukimwangalia, hata Petro mwenyewe aliandika kwamba Yesu ni jiwe kuu la pembeni waliolikataa nani? Waashi. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha msingi kwamba Yesu ni jiwe na Petro anaitwa mwamba. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba huyu Petro atakapofika mahali amekiri hivyo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, akabaki mwaminifu kuwa kwa Yesu, Yesu atamtumia Petro kupatikana watu waamini ambao hao ndio watakaoweza kuishi na kuzishinda nguvu za giza na kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka hapo Petro atakapojaa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata imani yetu sisi tuliokaa hapa tulipata wokovu kwa kukiri kama Petro alivyokiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ukisoma Rumi 10:9 inasema, kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako unapata nini?
Wokovu.
Unapata nini?
Wokovu.
Unapata wokovu. Lakini huo wokovu ulioupata ni kama sehemu ndogo tu ya mtaji wa wewe kuanza kujitambua, wa wewe kuanza kutembea, ili Mungu awekeze nguvu zake ndani yako, uwe mtu mwingine tofauti na yule ambaye watu walikuwa wanakufahamu. Kama ulikuwa mwizi, kwamba watu walikufahamu ulikuwa mwizi. Kama ulikuwa ni jambazi, watu wanakufahamu ulikuwa jambazi. Lakini baada ya kumwamini Yesu, nguvu inaingia ndani yako, inakubadilisha, unakuwa mtu mwingine. Na zile nguvu zilizokuwa zinakushinda kabla hujaokoka, unaanza kuzishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako kwamba je, wewe ni kanisa ambalo linaushinda ulimwengu?
Wewe ni kanisa ambalo linaushinda ulimwengu.
Mpo humu, mpo humu, wengine mnakabwa, Aliandaa kanisa kupitia Petro litaushinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Na neno ulimwengu linamaanisha huyo mtu aliyemwamini Yesu akiwa na nguvu ndani yake, cha kwanza ataushinda mwili wake, cha pili atamshinda shetani, cha tatu ataishinda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu atakayemwamini Yesu na nguvu ya Mungu ikaingia ndani yake, hata babaika kwa habari ya maisha. Lakini leo kanisa linateseka, watu wanababaika na maisha. Yaani mtu akiona jioni inakuja hana chakula, yuko tayari kuacha ibada aende akaanze kutafuta wali. Huyo anababaika na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hana nguvu ya Mungu ndani yake ambayo ilitajwa kwamba ikiingia kwa huyo mtu lazima huyo mtu ataushinda ulimwengu, atashinda milango ya kuzimu, atawashinda wachawi na waganga, atayashinda mapepo, magonjwa kwake itakuwa ni historia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini isivyo sawa, leo hii watu wanateseka na vitu vya kawaida. Mtu anaokoka anabaki kuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa tofauti na Petro yule kabla nguvu za Mungu hazijaingia. Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Yesu alipokamatwa, Petro alitoa nini? Upanga, akamkata yule askari sikio. Yesu anachukua sikio anarudisha. Lakini Petro mwenye picha hizi unazoziona hapa, baada ya kuingia nguvu ya Mungu, alikuwa Petro mwingine. Haleluya! Alikuwa Petro mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ahadi alizozisema Yesu zinaanza kutimia ndani ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue, naomba ufungue Matendo ya Mitume. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, sura ya pili, nisomee mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura
Apewe mtu maiki.
Mstari wa 8, Biblia inasema, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Naomba turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi nyuma kidogo, kwa maana tusome Matendo ya Mitume sura, tusome Matendo ya Mitume sura ile ya kuanzia sura, tusome ile sura ya kwanza mstari wa 8.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 4 sura hiyo yanasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ile ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu alikuwa nao baada ya kufufuka. Maana yake Petro aliyeahidiwa kwamba yeye baada ya kumtambua Yesu aliambiwa yeye atakuwa ni msingi wa hilo kanisa ambalo litajishinda milango ya nini? Ya kuzimu. Na hapa Yesu anapokuwa nao anawaahidi kwamba wasitoke Yerusalemu. Petro alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Hakutoka Yerusalemu kwa sababu alijua yeye alibeba ahadi ya kwamba kupitia yeye itazaliwa kanisa, na hilo kanisa lazima lilishinde milango ya nini? Ya kuzimu. Kwa alibaki kufuata maelekezo. Kwa maelekezo ya kwanza ya Yesu ilikuwa wasitoke wapi? Yerusalemu, mpaka wamepokea nini? Ahadi ya Baba. Maana yake mpaka wamempokea Roho Mtakatifu. Na ule mstari wa kwanza, sura ile mstari wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu ndio ninayoihubiri hapa, ya kwamba hiyo nguvu ndio inayomfanya mwamini aweze kuishinda milango ya Hivyo hivyo wa kawaida bila nguvu za Roho Mtakatifu na kukabwa utakabwa. Na wapo watu huwa hawataki kusema. Kuna watu wakilala usiku wanakabwa, na huko anasema mimi nimeokoka. Ahadi ni kwamba lazima tuishinde milango ya kuzimu. Sasa je, ukikabwa wewe umeishinda milango ya kuzimu? Mwili wako ukikusumbua wewe umeishinda milango ya kuzimu? Yaani mwili tu ukikusumbua, shetani akileta mapepo utaishinda. Kuna watu wanasumbuliwa na miili yao, na anaposema milango ya kuzimu, hii ahadi, milango ya kuzimu inawakilisha shetani pamoja na uovu wote wa dunia vinavyokuwa vinajitahidi kuliharibu kanisa. Na kanisa hapa nimesema sio jengo. Kanisa hapa ni mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yake. Maana kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliahidiwa mtu yeyote kutoka kwa Petro, wanafunzi wa Yesu, na mtu yeyote atakayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ameahidiwa kuishinda milango ya kuzimu, ameahidiwa kuzishinda nguvu za giza. Sasa unazishindaje nguvu za giza? Kwa ule wokovu tu akuja ukaongoza sala ya toba hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule wokovu tu wa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ule ni msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni msingi. Kama ni biashara, kale ni kamtaji kadogo ambako umepewa, lakini mwenye kuendeleza mpaka uwe milionea unakuwa ni wewe uliyepewa ule mtaji. Yesu ametoa huo mtaji wa imani, ukimwamini, mwenye kuendeleza mpaka ukawa na imani ya kuvuka milima, kama alivyosema, ukiwa na imani sio kuwa na shaka, unaweza kuambia mlima ng'oka na ukang'oka. Hiyo kazi ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi ni ya nini? Ni ya kwako, ya kuhakikisha unakuwa katika imani, ya kuhakikisha una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuhakikisha hutishiki na mtu anayeitwa mwanadamu au kitu kinachoitwa maisha. Na tutaona huko mbeleni wenzetu waliokuwa kama sisi waliandikiwa nyaraka nyingi. Paulo ameandika nyaraka nyingi akiwaomba watu walioamini kama mimi na wewe kwa habari ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa wameamini, na wengi wameacha imani. Kweli sio kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watu wanaacha imani. Tatizo kwamba ile walioamini, waliokiri, walikosea. Hawakukosea, waliamua kuwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu kwanza inayotuthibitisha kwamba sisi tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kama haujai nguvu za Roho Mtakatifu, anza kuyatafakari na kuyaangalia maisha yako. Anza kuangalia namna ulivyokiri, kwa sababu Biblia inasema ukimkiri Yesu na kuamini moyoni, wewe ulikiri tu, haukuamini. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia kwako, cha kwanza anakuja kuithibitisha hatua ya kwanza uliyoichukua. Na hatua ya kwanza uliyoichukua ni ile ya kuokoka, ya kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ile ndio hatua ya nini? Ya kwanza. Baada ya kuwa umeokoka, Mungu anaangalia maisha yako mapya, juhudi ulionayo katika Bwana, namna unavyokuwa unajitahidi katika kujifunza, namna unavyokuwa unajitahidi katika kutaka kutumika, namna unavyokuwa unajitahidi katika kuambia wengine habari njema. Anaanza kuona kumbe huyu ni mtu ambaye amejitambua, kama Petro alivyosema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Alikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu, akaona kweli kila alichokisema Petro hakitoki mdomoni, kinatoka wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa ndani ndiye aliyesema hayo, sio kinywa tu kimetamka. Sasa na wewe kama ulichukua hatua ya kuokoka, kinywa tu kikatamka, watu wakakuongoza sala ya toba, sema Bwana Yesu nakuja mbele zako, ukatamka tu kwa kinywa, moyoni kukawa kupatupu, huwezi kuwa na hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuipokea.
Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu, hatua ya kwanza ni kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yako. Baada ya hapo ndio unaanza kudai ahadi ya Baba ambayo wenzetu waliahidiwa. Petro aliambiwa yale maneno ya ahadi mbili, lakini akabaki kufuata maelekezo. Tumeambiwa tusitoke Yerusalemu, tutajaa nguvu ya Mungu kwa siku hizi chache. Mstari wa kwanza, sura ile ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akiwaijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu ambayo inatufanya tuishinde milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nguvu inayotuwezesha kwenye huduma. Hiyo nguvu ndio inayotuwezesha kwenye kuomba. Hiyo nguvu ndio inayotuwezesha kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bila hiyo nguvu unabaki kuwa wa kawaida na vikesi vingi. Amepita hapa na mwanaume tumemuona. Kesi zinaonekana nyingi tu za watu wanaosema wameokoka. Mara ameonekana na mwanaume, mara sijui ameonekana kifanyaje, mara ameonekana amekaa kwenye kikao cha umbea. Hiyo nguvu ndani yake haipo. Anabaki kuwa wa kawaida, na Yesu akija anabaki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akija anafanyaje? Anabaki. Yaani huu ni ukweli wa mchana kweupe. Asije akakudanganya mtu kwamba ulivyokiri tu pale ndio umemaliza. Unahitaji kuwa na nguvu ya Mungu. Wokovu ni maisha. Yesu sehemu nyingine ametumia mifano mingi ya mtu aliyeamini kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru. Chumvi ikiharibika itafanywa nini ili iweze kufaa? Alikuwa anamaanisha mtu aliyeamini atakuwa nuru kwenye jamii, lakini hawezi kuwa nuru kwenye jamii kama hana hiyo nguvu ya kumwezesha kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Petro akiahidiwa hiyo ahadi ya kwamba yeye kanisa litakalozaliwa kupitia yeye litaishinda milango ya nini? Ya kuzimu. Ahadi hii ambayo Yesu alitoa kwa kila mwamini, hii ahadi kila mwamini ana hii ahadi, sio kwamba iliishia kwa Petro. Ni ahadi ya kila aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lazima azishinde nguvu za giza, lazima aushinde uchawi, lazima ashinde dhambi za aina yoyote. Huyo mtu ambaye hiyo ahadi tunayo, lakini hatua ya kuwa nayo na kuweza kuonekana kwenye maisha yako ni mpaka wewe utakapoamua kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna walokole wa ajabu kabisa. Yaani unaweza ukakuta mtu anasema ameokoka. Hapa sisi tumesema tumetubu kwa ajili ya wanawake na wengine wote. Toba sio kutamka maneno. Toba ni kugeuka. Mithali 28:13 anasema anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye na kuziacha. Toba ni kugeuka, manake lile ulilolitumia unaachana nalo asilimia zote 100. Lakini leo utashangaa mtu anasema tumetubu, kesho tena wanaleta tena kwenye toba. Tuna tofauti gani na tulivyokuwa kwenye dini? Kwenye dini sisi tulikuwa hivyo hivyo. Tofauti ya ulokole na dini ni nini? Tofauti ya ulokole na dini, tunatumia Biblia moja. Tofauti ya ulokole na dini ni nguvu ya Mungu tu inayokuwa ndani ya huyo mtu. Hiyo ndio tofauti. Hakuna dini inayohubiri watu waende wakaibe, haipo. Hakuna dini inayohubiri watu wawe waovu, haipo. Dini zote zinakemea maovu, lakini kinachotokea, hawa wanaokemewa wana nguvu ya kuyashinda hayo mambo. Hapo ndio tofauti ya ulokole, hapo ndio tofauti ya wokovu na dini. Watakemewa wote sawa, lakini kugeuka na kubadilika ndio hatua ambayo hata Mungu huwa anaiangalia. Unaokoka leo, unaongozwa sala ya toba, watu wanaanza kukupa, Mungu anakupa nafasi mpya ya kuona unavyoendelea. Akiona yeye hatua zake ziko vile vile, Roho Mtakatifu hawezi kuja kukaa mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya kuishinda milango ya kuzimu ni ya kila mwamini Aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo tuna walokole waoga kabisa, na mtu hajui kama uoga ni dhambi. Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo inasema na waoga wote sehemu yao itakuwa ni ziwa lile liwakalo moto na nini na kiberiti, na hiyo ndio mauti ya pili. Uoga ni dhambi. Mtu akipita tu atafanya ndani au ikatokea kuna miti ikatokea hata mti imedondoka ikadondokea bati, anaweza asilale usiku wote. Anajua wachawi wamefanyaje, wametua. Kwa nini halali? Amepewa ahadi ya kwamba ataishinda milango ya kuzimu, lakini yeye amekataa kuchukua hatua ya kujaa nguvu za nani? Za Mungu. Ile ahadi inabaki tu kwa maneno. Mnaona hiyo tofauti? Hiyo ahadi inabaki kwa nini? Maneno. Na neno la Mungu limejaa ahadi hivyo hivyo, lakini ahadi na wajibu haitimii mpaka wewe umefanya sehemu. Hata wana wa Israeli waliambiwa hivyo, mtaenda nchi ya Kanaani ya maziwa na asali, lakini mkifika huko msiache kumwabudu nani? Mungu. Walipoacha kumwabudu Mungu walipata. Kwa neno la Mungu liko wazi kabisa, ahadi zake ziko wazi, baraka ziko wazi, lakini zinamhitaji mtu ajaye nguvu ya Mungu imuwezeshe kushinda kwanza dhambi. Maana Mungu haleti baraka kwa mtu mwenye dhambi. Mungu analeta baraka kwa mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Ibrahimu tunayemwita baba yetu wa imani, hata kuwa mwombaji. Ulishaona sehemu Ibrahimu aliomba siku 40? Ulishaiona? Kama alikuwa Musa, akina Elia, akina nani? Ulimwona Ibrahimu ameomba siku 40? Ibrahimu alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu kama alivyoambiwa, akawa anaziona baraka za Mungu zinakuja tu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Petro angelibaki na hayo maneno peke yake kwamba nimeambiwa milango ya kuzimu nitaishinda, hilo kanisa nitaishinda, maana ni kuanzia na yeye Petro na wale wote watakao okoka kwa huduma yake. Yaani kama sisi tunasema mchungaji Stella au mchungaji Erika ndio Petro wa kwetu, maana yake tumezaliwa kutokana na huduma yake. Kama mchungaji Erika anazishinda nguvu za giza, kama mchungaji Erika anashinda dhambi, maana yake na sisi lazima tushinde nini? Dhambi. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, mimi nimeishinda. Maana yake alikuwa anatuambia na sisi tutafanyaje? Tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama kukataliwa ni kushinda, kama kuonewa ni kushinda, kama kutukana ni kushinda, kama kupigwa alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ambaye Paulo anamtaja kwenye Waebrania kwamba huyu ndiye mwanzilishi na mwenye kuikamilisha imani yetu. Kwa kama umemwamini Yesu, hayo yakija lazima uyashinde, kama ndani yako ina nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hamna, ndio ile unayosikia mtu kasema kidogo kaacha na kuabudu. Wapo walokole wa sasa hivi, wapo walokole, mimi naita walokole dhaifu kabisa. Yaani mtu anaweza akaitwa na mchungaji, tukurekebishe kidogo, tukutengeneze, anahama na kanisa. Huyu anaweza kuishinda milango ya kuzimu, au ndo ameshatekwa kabisa, ameshabebwa. Maana kuna walokole washakatekwa, wapo wameshabebwa kabisa. Yaani badala ya kuteka ufalme wa giza, yeye ametekwa, anatumiwa na ufalme wa giza. Wapo walokole wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ahadi ya kuishinda milango ya kuzimu ni ya kila mwamini ambaye amempokea Yesu kama mwanzilishi na mwenye kuikamilisha imani yetu. Soma Waebrania 12:1-2. Soma Waebrania 12:1-2.
Waebrania 12:1-2, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, Naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia hayo maneno ni ya nani? Ni ya Paulo ambaye na yeye aliokoka kama wewe, akakubali kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Anawaambia watakatifu wengine waliookoka kwamba tunazungukwa na wingu la mashahidi, watu waliomwamini Yesu wakaziona nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu kwa furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake ya kutuona sisi tunaokolewa, sisi tunaachana na nguvu za giza, sisi tunaachana na dhambi. Aliustahimili msalaba, maana yake alihimili. Kustahimili maana yake alivumilia mateso yote, kila kitu, ili wewe uokolewe, ili mwisho wa siku na wewe ukiokolewa uwe na nguvu za kushinda vile ambavyo Yesu alivishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Yesu ni mwanzilishi wa imani, alishinda kila kitu, alafu wanaozaliwa na yeye vile vitu vyote ambavyo Yesu alivishinda wao vinawashinda na visingizio vingi. Ulokole ni mgumu sana, ulokole. Dunia hii imejaa uovu, ukizunguka hivi, ukizunguka hivi, ukizunguka hivi. Lutu alimshinda uovu katikati ya Sodoma na Gomora wote ambao wana dhambi, akatoka yeye peke yake na watoto wake. Au msomaji Biblia alikuwa anakaa katikati ya
Hapana.
Lutu alikuwa anakaa katikati ya watakatifu, alikaa katikati ya watu wadhulumaji, watu wanaofanya mambo ya ushoga ambayo leo hii tunayaona, lakini alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Sasa leo tuna walokole wana visingizio vingi, anakwambia utashinda dhambi zingine, zingine ni ngumu sana kuzishinda. Vijana wa kiume na mabinti mko hapa,
Tupo.
dhambi inayowasumbua mabinti na vijana ni uasherati. Mtu hana mume anataka kuwa na mume, mwingine ni mwanafunzi anataka kwenye wanafunzi wake awe na ndoa. Tamaa mbaya hauwezi kuishinda, yaani utabaki tu kusema. Sio hilo andiko, hiyo mstari wa 19 wengi kwenye maombi wanatumia sana. Mungu umesema lililofungwa duniani na mbinguni limefungwa, lililofungwa duniani limefungwa, lililofunguliwa Baba funga, nahitaji nipate sijui mume, nipate mke, sijui nini likubalike mbele zako. Hayakuwa maneno ya kutamkwa, ilikuwa nguvu ikae ndani yako. Hiyo nguvu ndio iweze kufunga na hiyo nguvu ndio iweze kufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Hayakuwa maneno ya kutamka kujifurahisha kwenye maombi. Hauko sawa, unachukua maandiko na yatumia. Haikuwa hivyo. Hizi ni ahadi ambazo ameahidiwa kila mwamini ambaye atakubali nguvu ya Roho Mtakatifu ikae ndani yako. Yaani kuna wakati ukisimama na Yesu, vijana watakuwa wanaona kama amepita mwanaume mwenzao. Akikusimamisha, ukisimama, ukimwambia unasemaje, anaanza na kuogopa, hata maneno mengine hamalizi. Lakini kwa sababu huna nguvu, mtu anakuja anaweka na bega hapo, hey, mimi nilikuwa nataka uwe mke wangu na wewe unachekelea tu. Nguvu hakuna. Hujaanguka kwenye dhambi. Milango ya kuzimu sio tu shetani wachawi, kwanza mwili wako. Maanake Yesu akasema waliookoka utawatambua kwa matunda ya matendo yao. Maana yake ukisha kuokoka ukajaa nguvu ya Mungu unakuwa mtu mwingine. Watu walikujua ulivyokuwa mwanzo, wanakujua tena na ulivyokuwa baada ya kuokoka. Ndio maana Yesu alipokuja akataka kujitathmini, watu wanamfahamu yeye kama nani. Watu wanasema wewe ni kama Elia, wewe ni kama Yeremia, wewe ni kama manabii. Bwana Yesu asifiwe. Haisemi wewe ni mzulaji wa mjini au mwizi, inasema ni kama Yeremia au kama Elia ambaye hata kufa alitwaliwa kwa gari akaenda wapi? Mbinguni. Yesu anafananishwa na hao watu. Wewe unafananishwa na nani? Wewe unafananishwa na nani? Nimesoma chuo kikuu. Wadada wengi tulikuwa tukitaka kwenda kuhubiri kwenye mabweni wanayokaa. Ah, mimi huko siendi. Hapa nikahubiri bweni lingine. Sasa mimi nilikuwa mkorofi, ndio nilikuwa coordinator wa uinjilisti, nikamwambia hivi, ushahidi unaanzia Yerusalemu. Si nimesema hapo mkijaa nguvu za Mungu mnakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu. Yerusalemu yako ni bweni lako. Kama ni hosteli wani tunaenda. Shika Biblia kabisa.
Wengine hata kushika Biblia wanaogopa, hawana nini? Hawana nguvu. Nawaambia mnaenda katibu, wanaenda kujishtaki kwa mwenyekiti. Huyu coordinator wa uinjilisti ni mkorofi sana, anatulazimisha twende mahali ambapo kwani hata tukienda bweni lingine atuhubiri. Tunataka ukawe shahidi kwenye bweni unaloishi, ukatuambie, ukashike Biblia waambie watu Yesu anaokoa. Wadada walikuwa wanagoma na wakisikia sikio nimepanga uinjilisti hawaji. Kwa nini? Kwa nini walikuwa wanagoma? Bwana Yesu asifiwe. Mtaani kwako umejulikanaje? Wanakufahamu wewe kama nani? Yesu alifananishwa na manabii kwa sababu alikuja duniani kutukomboa. Alifanyika kuwa kielelezo ili sisi tumfuate. Ndio maana wanafunzi wanaanza kumwambia watu, wanakuita wewe kama Elia, wanakuita wewe kama Yohana Mbatizaji, wanakuita wewe kama Yeremia au mmoja wa manabii, kwa sababu alikuja duniani akajitambua kwamba ana kazi ya kumkomboa mwanadamu. Kabla hajamkomboa mwanadamu, ni sharti yeye awe kielelezo. Wewe kabla hujaenda kuwahubiri wengine, kwenda kusimama, kama tunajua wiki ijayo ni wiki ya uinjilisti, unasimama kuwaambia watu habari za Yesu. Watu kwanza wanayatathmini maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waliookoka mtawatambua kwa matunda ya nini? Ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hatushindi dhambi kwa nguvu zetu, wala hatushindi dhambi kwa sababu ya malezi tuliolelewa na wazazi wetu. Ni kweli kuna familia zingine ni very strict, viboko juu, unakuta katoto kanaelekea elekea wokovu, lakini haimaanishi hapo wewe ndio umekamilika. Ni hakuna ukamilifu, ni mpaka Roho Mtakatifu aingie ndani yako, avunjevunje kila kitu, kiburi, majivuno, wivu, usengenyaji, uongo, avunjevunje vyote, ukapondeka kabisa. Hata ukisimama hivi kinywa chako kikitamka maneno, watu wanaanza kukwambia nimebarikiwa na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nguvu iliyoko ndani yako ndio inayotoa hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro hakubaki pale pale kama alivyokuwa. Baada ya kusubiri ahadi ya Baba, wakajaa nguvu ya Roho Mtakatifu kama tulivyosoma kwenye Matendo ya Mitume. Naomba usome Matendo ya Mitume 5:14, 16. Mwangalie huyo Petro ambaye alimkana Yesu, alimkataa Yesu. Mwangalie kwenye hiyo Matendo ya Mitume, Petro anafanya nini?
Matendo ya Mitume 5:14, 16, Biblia inasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Petro aliambiwa kule kwenye Mathayo 16:18, juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa ambalo milango ya kuzimu haitafanyaje?
Haitalishinda.
Haitalishinda hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaanza kuona kwenye Matendo ya Mitume hiyo sura ya Matendo ya Mitume hiyo sura ya 5, unaanza sura ya 4, sura ya 5 mstari wa 16, 14. Petro huyu ambaye aliambiwa kwamba yeye atakuwa mwamba ambao kanisa litakapojengwa, maanake mtu atakayeokoka kupitia huduma yake, huyo mtu lazima aishinde milango ya nini? Ya kuzimu. Unaona Petro anaanza kutolewa, wanatolewa wagonjwa, wanawekwa wapi? Kwenye majamvi, wapi? Mabarabarani, ili Petro huyu akipita kivuli chake kikiwagusa watu. Kivuli si mnakijua? Wanafunzi si mnajua kivuli?
Amina.
Sasa fikiria kivuli kimgusa mgonjwa anapona, mwenye pepo anapangua pepo zinatoka. Lakini baada ya kufanya nini? Baada ya kufuata maelekezo ya kwamba kae Yerusalemu mpaka apokee ahadi ya Baba, Walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, Petro akawa ni mtu mwingine kabisa, sio Petro yule wa kawaida muoga muoga wa kuambia Wayahudi. Anaambia, Biblia inasema alimtazama Yesu kwa mbali wakati wamemkamata. Wanakuja watu wanakwambia, wewe ulikuwa pamoja naye, simjui mtu huyu. Petro huyo sasa ndio ambaye kivuli chake kinaponya nini? Wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyotakiwa wewe baada ya kumwamini Yesu na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, watu wakuone wewe ni mtu tofauti na vile wanavyokufahamu, uwezo wako hata wa darasani. Roho Mtakatifu anakusaidia mambo mengi, hata uwezo wa darasani watu wakuone uwezo wako uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki tu kuziiba ahadi. Mungu, wewe umesema nitabarikiwa mjini, nitakuwa kichwa tu wala sitakuwa mkia. Kumbukumbu la Torati 28, unaziiba hizo ahadi. Nguvu ya kufanya hayo iko wapi? Nguvu ya kufanya hayo iko wapi? Yaani kuna watu ukimsikiliza maombi yake yamejaa maandiko. Maandiko ni mengi, lakini hayo maandiko hayaleti majibu bila nguvu. Utaishia tu kujifariji. Nimemwomba Bwana ameahidi tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Haya, nguvu ya kufanya hayo iko wapi? Nitakopesha tu wala sitakopa. Madeni yanakumaliza. Na ahadi imesema utakopesha wala utafanyaje? Utakopa. Hiyo nguvu iko wapi? Idai itafute nguvu ili yatende hayo ambayo ni ahadi za Mungu. Biblia inasema ahadi za Mungu ni kweli na amina. Mungu sio muongo, wala uongo haupo ndani yake. Muongo ni Ibilisi, na anasema anaendelea kutenda uongo na kudanganya watu. Mungu yeye ni kweli, ni kweli na amina. Kila alichosema ni kweli. Kinadai nguvu tu iwe ndani yako ili hayo aliyoyaahidi yaweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakukaa tu kwamba wakisema Yerusalemu nguvu siioni nikimbie. Alikaa Yerusalemu, nguvu iliposhuka yuko mmojawapo. Unaona hiyo Matendo ya Mitume 5. Anakuambia watu walitoa wagonjwa, sio kupeleka hospitali. Wagonjwa wanaletwa, wanapona kwa kivuli. Huko ndo kuishinda milango ya nini? Ya kuzimu. Wenye pepo waliopagawa pepo zinatoka kwa sababu ya nguvu aliyoipokea kwenye siku ya Pentekoste ambayo ilikuwa ni ahadi ya Baba. Na wewe umeahidiwa kwenye Yohana 14. Naomba nisome Yohana 14. Inasema ahadi ya Baba na wewe unayo. Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Baba kwa kila anayemwamini Yesu, ana hiyo ahadi. Kwa kila aliyeokoka ana hiyo ahadi. Acha kuwa mlokole wa kawaida wa kuchezewa chezewa. Hata kamchawi kalikopewa uchawi kanaweza kujifunza, kanajifunzia kwako. Mara ulali na mko nje ya neti, mtu mwenyewe wala sio mjuzi, ndio amepewa hayo kujifunza, anakuja kutesti kwako, anakupata. Sasa wewe unaishinda milango ya kuzimu hivi, yaani hata yule anayefanya mafunzo anakupata. Sasa akija mwenyewe mkongwe, si ndio unaamka makaburini kabisa. Hamjawahi kusikia watu wanaamka makaburini? Alilala nyumbani, milango imefungwa. Nakumbuka wakati nakataa uokovu, niko Mlandizi kwa mamdogo. Nilikuwa nakaa chumba changu na redio. Mamdogo akiniambia tuombe, naweka sababu, naenda zangu nalala. Mamdogo alikuwa ameokoka. Siku moja akaniambia, unajua mimi nimeokoka, nikiomba mimi napata ulinzi, ila wewe ulinzi haupo. Kwa hiyo mchawi atakuja kwako. Nikamwambia mimi haniwezi. Siku hiyo nimelala, ile nimelala nikakuta siwezi, yaani nimekabwa kiasi kwamba hata sauti siwezi kuitoa. Sauti haitoki. Nikaona kama kitanda kinainuliwa. Baadaye nikaja nikapitiwa na usingizi. Nakuja kuamka saa 11 niko chini. Alafu neti imechomekwa kama ilivyo. Sijui nilipotokea Nikapiga kelele nyumba nzima na wapangaji wakaamka. Kugonga kuna nini? Naambia angalie. Yaani naamka hapa chini. Mbu zimening'ata, alafu neti. Sasa kama nimedondoka sitakuwa neti itoke, neti inamwachaje mtu? Neti imechomekwa vile na redio iko mle mle ndani. Lakini mimi simo ndani, naamka nje. Wakati neti ule upande napanda kitandani niliweka nikiwa ndani ya kitanda hivi. Ile ilipokuja wakati wa kukabwa, nimekabwa, nimekuja kuachiwa. Nimelala usingizi, najua niko kitandani, kumbe niko chini. Na mdogo akaniambia, nilikwambiaje? Mimi nimeokoka, nikiomba mimi nabaki na ulinzi wa Mungu, wachawi wanakuja kwangu. Sasa nikabaki nilikuwa na kitu nakavaa. Nikasema kumbe hizi ni takataka. Yaani kumbe mimi navaa hivi kitu, najua utaratibu wote umefanyaje? Umeisha. Yaani hapa niko salama. Kumbe usalama haupo. Usalama upo kwa Yesu. Na usalama upo ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani leo wewe beba hili tu kwamba nimeokoka, natakiwa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ili niweze kuishinda milango ya kuzimu. Hiyo ni ahadi ya Baba. 19 anasema nakupa funguo za ufalme. Unasikia mchungaji Sera alimwombea huyo dada, alikuwa amekuja kuja anatembea hawezi. Alipoomba anasimama anatembea. Hizo ndio funguo za ufalme. Tunafunga nguvu za giza, tunafungulia uzima na uzima unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiwa mwanafunzi umejifunza, na wewe unaweka mikono juu ya watu wengine. Naomba usome Marko 16 mstari ule wa 15 16. Marko 16 15 16. Sikiliza, hiyo pia ni ahadi. Ni ahadi ya Baba kwa watu walioamini.
Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 16. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amina. Unasikia? Hiyo ni ahadi ipo, lakini haipo tu kwamba yeye unaenda tu unaenda unaweka mikono juu ya mtu. Ulisikia wana wa Skewa walifanyaje? Waliona Paulo anaombea watu na wenyewe wakaweka nini? Mikono. Walifanywaje? Ni ahadi ya mtu aliyeamini mwenye nguvu za Mungu ndani yake, na Roho Mtakatifu analeta na karama juu yake. Unashangaa mtu anakuambia na karama ya uponyaji, kila akiweka mkono watu wote wanapokea uponyaji. Nguvu iliyoko ndani yake inafanya kazi, inajidhihirisha. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, mtanena kwa lugha mpya. Walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu hawakunena kwa lugha mpya, lakini anaambia mtaweka mikono juu ya wagonjwa.
Walinena.
Kwa Petro hiyo sasa ni zaidi, sio tena mkono, ni kivuli. Yaani unapewa na marupurupu kwa Bwana. Aliahidi mpaka uweke mikono, inafika mahali kivuli tu. Yaani wagonjwa walikuwa sasa, kwa sababu ni mtu mmoja. Unajua Mungu wakati mwingine anakupa neema zaidi ya neema. Angeweka kwa watu wote. Umesikia watu walitoa wagonjwa kwenye miji wakaleta, wakileta tu wagonjwa. Unaona hapo wachungaji wakiombea watu 10 tu, mtu anakuwa hoi kabisa, kwa sababu ana mwili wa duniani. Kwa Mungu anatoa marupurupu mengine, yaani unapita tu vivuli, watu wanaamka, mapepo yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kwamba wewe ni mtu wake, usikate tamaa, amewekeza nguvu yake ndani yako ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kujua umeokoka na ili kujua nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yako, sio mpaka ukaanze kuombea mgonjwa. Kitendo cha kushinda dhambi tu peke yake ni ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu yupo ndani yako. Watu wakiambia Bwana twende tukavute, kina Salomini huko huko shuleni. Nasoma na wenzenu, nakwambia Bwana tuna gundi, sijui tuna nini, twende tukavute. Unamwambia Bwana mimi nimeokoka. Baadaye wanakubembeleza hamna. Wanakubembelezea na maandazi hamna. Maana shetani naye akitaka kumpa mtu pipi, huwa ndani inakuwa na sumu, nje kuna pipi. Twende Bwana, unajua baadaye tukifanya hivi tutaenda kununua na viazi tutakula, ukiangalia hata mia hauna. Unaanza kwenda na huyo rafiki, mnakula viazi vyake, baadaye anakwambia tukute kidogo, jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anabembeleza.
Na huwa hakati tamaa. Anaweza kaja mara ya kwanza, umekataa, anakuja mara ya pili, umekataa, anakuja mara ya tatu, umekataa. Baadaye anakaa kwa mbali, anakuwa anakuangalia unavyoendelea. Siku ukijichanganya tu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ndiyo inayofanya mwamini ashinde kila kitu cha ulimwengu. Kuna watu huwa wanafikiri wachungaji wanashinda kwa sababu ni wachungaji. Hakuna. Au nabii anashinda. Kina Yeremia waliwekwa mpaka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Hawashindi kwa sababu ni wachungaji, wanashinda kwa sababu wameokoka, wakakubali nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aingie ndani yao, ndio kinachowawezesha kushinda. Usione ukasema Erika hapa, mbona yeye hana mambo ya msumbui, labda kwa sababu mchungaji, tukupewa uchungaji. Uone kama utashinda kwa kuitwa mchungaji. Haushindi kwa kuitwa mchungaji, wala haushindi kwa kuitwa mzee wa kanisa, wala haushindi kwa sababu ulipewa malezi mazuri. Hapana, unashinda kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yako. Kuna wakati fulani, wakati tumeanzisha hii huduma hapa hili kanisa, kuna kijana mmoja, mchungaji, tunamkumbuka yule tulianza naye huduma, ambaye watu walimfuata kwenye ule mtaa wakamwambia, ulipokuwa unaishi wewe kama mpangaji hapa, tulikoma kukabwa, tulikuwa hatukabu, umeondoka, watu sasa ndio wamerudi, wamefungulia kazi inaendelea, hatulali. Wanakuja kumtafuta mtu, alafu alikuwa tu ni mchanga kiroho, ndio ameokoka, lakini mwaminifu kwa Mungu. Mungu anataka kumuonyesha vitu vya ufalme kidogo, marupurupu kidogo, anakaa. Yaani watu hawakabu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja kuhama akaondoka, utaratibu ukarudi, watu ni kukabwa, hawalali. Sasa hebu fikiria Mungu akikuonyesha katika ushuhuda kadogo kwamba ulipokuwepo wewe. Nakumbuka tukiwa Betheli, kuna bibi mmoja, unajua kuna watu wanaona wabibi labda hawana Mungu. Kuna bibi mmoja alikuwa ndani ya ile kanisa, yeye alikuwa kazi yake akiona tu mwanamke katumbo kameonekana tu, anaanza kufunga kuomba. Wanawake wa pale Betheli kule nyumbani wakawa wanajifungua tu, wao wanaona tu neema ya Mungu, kumbe kuna mtu amejinabii. Siku moja ukatoka ushuhuda na unabii kwamba mnapata watoto kwa sababu ya huyu bibi. Yeye akishachungulia tu, akishaona katumbo au akiona mwanamke anakapokoka anakapika kapika, tayari yeye anaanza kazi yake ya kuomba mpaka siku atakapojifungua. Mtu anapata mtoto anaona ni haki yake kwa sababu amefanyaje? Ameokoka. Kumbe kuna mtu ametambua kwamba nguvu ya Mungu iko ndani yangu, naweza kuvunja kila kitu, miscarriage, abortion, takataka zote, macho ya wachawi, sijui nini, mpaka mtu anapata mtoto. Hivi mnajua wote hapa tungejaa nguvu ya Mungu tunaweza kuigeuza nguvu hii yote yote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yote kabisa ikamgeukia Kristo. Kama hawa kina Petro anasimama kwenye mkutano mmoja, wanaokoka watu 3,000. Unafikiri kwa sababu ya staili ya kuhubiri ile ambayo watu wanahubiri, anaruka, anapanda mpaka juu, anaruka mbwembwe nyingi. Watu hawataki mbwembwe, watu wanataka nguvu. Hubiri kidogo, ukileta wagonjwa wote wanaenda nyumbani, wamebeba magodoro yao. Watu ndio wanachotaka hicho. Sio kuhubiri masaa mengi, mbwembwe nyingi, vitambaa vingi, mara wengine wanataka wafutwe hata na jasho. Ahubiri huku kuna mtu anafuta jasho. Watu kama unafanya hivyo na nguvu zinaonekana, haya. Lakini pakiwa patupu kabisa, watu wanataka kuiona ile nguvu. Na ile nguvu ni ahadi yetu kwamba inatenda kazi ndani yetu. Mimi Damiani nikiokoka, nimeokoka na nguvu iko ndani yangu, kisinishinde kitu chochote cha hapa duniani. Nisibabaishwe na maisha. Kuna mtu hapa akitishiwa tu kwamba leo wale hakuna, na Yesu anamwacha. Mnashangaa tu wiki haonekani, anakuambia nimetishiwa nyumbani, nimeambiwa nisiendelee kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anabaki anasikitika, gharama zote alizozitoa pale Golgotha, anapata mtu mdhaifu kabisa ambaye akitishiwa wali anamwacha wali tu, au ndoa. Ukiendelea kwenda kanisani mimi na wewe basi, mtu anachagua kubaki kwa huyo mtu. Yesu anasema ukinikana mbele ya watu Na mimi nitakukana mbele ya Baba yangu, nitasema simjui huyu mtu, huyu mtu, huu mlango kapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kanisa leo tunateseka? Tunateseka. Leo kuna makanisa yameweka mpaka mtu pale getini. Unajua anafanya kazi gani? Mtu akija amevaa kimini, rudi nyumbani kavae vizuri. Haya, hiyo nguvu ya kuushinda ulimwengu inashindwaje kumwelekeza huyo mtu kwamba hiyo nguo aliyovaa haifai? Eh? Yaani tunarudi kuwa mwilini. Mwishowe watu watakuja kuweka na kengele hapa. Tuwe tunagonga saa 3 imefika ya ibada. Wakati kengele ni Roho Mtakatifu yuko ndani yako anakukumbusha. Unaanza kutenga chai, anakwambia muda umeisha. Unaenda kutuma watoto mkanunue maandazi, muda umeisha. Tuje tuweke na kengele. Humu ndani hatuna saa, mnasahau. Kanisa ni mali ya Roho Mtakatifu. Ni lazima yeye afanye anavyotaka. Lakini leo tunawaamini wanafanya wanavyotaka wao, sio anavyotaka Roho Mtakatifu. Leo tumesukuma na vijana kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Nasikia mtu anakwambia nimepata mchumba Muislamu. Ni nini? Muislamu. Kwani tu si mwanaume? Oh, kufundishwa kote neno la Mungu. Yaani wewe uliambiwa ni mwanaume tukimwona amevaa suruali yule anafaa kuwa mume. Wapendwa, mwanaume kwa akivaa suruali kama mimi anafaa kuwa mume kwa sababu amevaa suruali. Au mwanamke kwa sababu amevaa sketi anafaa kuwa mke. Mtu asomi Biblia tangu Agano la Kale. Ibrahimu anaagiza Isaka akatafutiwe mke kwa jamaa, kwa watu wanaomcha Mungu. Mnajua zamani kwa nini Wachaga walikuwa hawaoani na makabila mengine? Mnajua nani Mchaga? Nani Mchaga manyoshe mkono? Walikuwa wanaambiwa kwenye familia zao, mkioa makabila mengine mtaoa wachawi, sisi hatutaki uchawi. Sasa watu walijizuia kimwili. Leo unakuta mtu aliyeokoka anakwambia Muislamu anafaa tu, sijui wa dini gani anafaa tu, hakuna shida. Sisi tunakuwa tu tunaishi, tunazaa watoto. Ndio wanaotusumbua makanisani. Fundisha neno la kufundisha, fundisha neno la kufundisha, fundisha, yaani fundisha, lakini inaingilia hapo, inatokea hapo. Ndani hamna nini? Hamna nguvu hata ya kutambulisha neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, hakuna kitu kinachoshindikana. Mimi hapa, huyu ni mke wangu Mchungaji Stella. Nilipompata hapa hakuna vijana wanaweza kumuoa. Lakini nguvu ya Mungu ilinithibitishia ndiye. Hivyo unaweza kupiga simu kwa mtu ambaye unataka umuoe alafu unapitia kwa mchumba wake. Unaweza wewe ukaoa. Yaani unapiga simu, yeye hana simu. Alafu anapewa, nikikutana naye baadaye nitakupa uongee naye. Kumbe yule mtu ni nani? Ni mchumba wake. Haya, vijana wa leo nyinyi hapa, mnaweza kuoa au kuolewa? Unaweza. Lakini ikiwa Mungu amesema na alisema kwangu, sikuwa na shaka, miaka 8 sijawahi kumuona. Niko ninaomba, na wakati huo nimeshajiwekea utaratibu kwamba sitaoa kwa sababu ya kutazama maisha ya kaka yangu, ya watu wengine. Sijui mwanaume amekufanyaje, akifika pale, yaani hela zote zinabebwa. Hey, hey. Mimi nikasema kwa staili hii sioe. Siku moja nikakutana na mtu mmoja anaitwa Kalamaki. Wakati niko chuo kikuu akaniuliza, huyu aliyekwambia utaoa ni Yesu au ni akili yako au ni ufahamu wako? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia, sasa ipo habari njema kutoka kwa Yesu. Wewe unatakiwa kuwa na mwenzako. Maana Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikabadilisha mtazamo. Nikaanza kuingia kwenye maombi, nikaomba, nikaomba. Wadada wa chuo wanaanza kusema, hivi mtaenda kuoa kina nani? Hatuoni sisi jamani. Tunatoka kwenye injili huko maporini kutoka sababu mimi na Damiani. Kwani sisi hatufai? Nawaambia mimi sioi kama watu wengine wanavyofanyaje, wanavyooa. Wengine wanasema utazana na huyu mwinjilisti. Wewe yani huyu mwinjilisti wezani naye? Bwana Yesu asifiwe. Nimemuomba Bwana akaniambia nimtafute Stella. Miaka 8 sijawahi kumuona. Nimekuja kumuona ananipa simu, namba ya simu, kumbe ni ya mchumba wake.
Kwa hiyo nikipiga ndio naunganishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yangu na ilinithibitishia kwamba huyu ndiye, sikuwa hata na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hapo ungefanya replacement mapema, tusiwapo wengi. Ah, nitamuoa fulani. Haya mambo ya kupitia siku hapo miezi 6. Yaani nimemwambia habari za Mungu alivyoniambia, akaniambia nitakujibu, akachukua miezi 6. Sijawahi kupiga simu wala kuulizia hizo habari. Wengine hapo ukienda kuomba uchumba tu kwa mtu, nataka kesho tu ajibu, kesho kutwa tu ajibu, atajibu yeye. Wewe kama ni mtu wa ufalme, lazima majibu yatoke kwenye nini? Kwenye ufalme, kwa sababu ndoa ipo kiroho, lakini pia ipo kinini? Kimwili. Ukiendea papara utampoteza Yesu. Hakuna watu wamempoteza Yesu kwa sababu ya ndoa, hawapo. Kuna dada yangu mmoja mpaka leo hata msimamo wake wa kiroho hauko sawa. Aliona tu mtu kahamia kanisani, kaanza na moto wa kuimba kwaya, mara naomba uchumba, akatumbukia. Ila amefunga ndoa wiki hiyo hiyo, jamaa anaruka ukuta na kuruka chini, ameshalewa chaka, akasema ninajaribiwa hivi, naona nijaribu. Jaribu wewe, ulimwangalia huyo mtu kama na Mungu. Ulimsikia Roho Mtakatifu anasema mpaka leo ndoa haipo, wamezaa watoto wako sasa hivi form 5, kila mtu yuko kivyake. Ananiambia nijaribu. Yaani hivi fikiria, ili mtu aliyeokoka kweli mnafunga ndoa, alafu wiki hiyo hiyo hata ile ya kusema kwamba hata mmezoeana mnafahamiana vizuri hamna, mtu anaruka ukuta, yaani hahitaji hata kugonga. Mwenye nyumbani kila anashangaa mtu anadondoka na amke, anaona umeshalewa. Mtu aliyemwambia amefanyaje? Ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu ya Mungu ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Hatua ya kwanza ni kuokoka kweli kweli, ili Roho Mtakatifu aje ndani yako. Yeye ndiye anayekuthibitisha. Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayekugonga mihuri. Watu wangapi hapa wanafanya kazi maofisini? Kuna barua haiendi mahali bila muhuri wa mwenye ofisi. Kweli sio kweli? Mwenye ofisi, mwenye kanisa ni Roho Mtakatifu. Ufiki mbinguni bila muhuri wake, kwamba wewe ni mali ya Kristo. Au Roho Mtakatifu kwa namna nyingine wanamuita kama mposaji, kwamba wewe ni bibi harusi unayemfaa Yesu. Siku ile akija utwaliwe uende mbinguni. Muhuri ni Roho Mtakatifu. Muhuri sio ile ya Bwana Yesu anakuja kwako mbele kwenye dhambi. Muhuri ni nani? Ni Roho Mtakatifu anakugonga muhuri. Pa! Huyu ni mali ya nani? Ya Bwana. Parapanda ikija ikilia, huyu aliyeko humo ndani ndio anayekufanya wewe upae umlaki Yesu mawinguni. Mtu kafa katika haki, katika wokovu, parapanda ikilia, kaburi lake litafunguka. Siku hiyo wanajengelea mpaka na nzege zitafunguliwa zote. Mtu atafanyaje? Atatoka, kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani ya yule mtu inasambaratisha kila kitu. Biblia inasema hata waliomezwa na mamba wakaliwa na wanyama au wamezama kwenye mabahari, kwenye mito, parapanda ikilia, ile nguvu itawatoa kwenye hayo maeneo. Hata kama ni kwenye matumbo ya samaki, miili yao lazima ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ndio unatakiwa uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakwambia majaribu ni mengi, wokovu ni mgumu. Ni mgumu kwa sababu hauna nguvu. Sisi wokovu tunaona ni mlaini kabisa. Yesu akasema ukitandikwa huko unageuka na huko. Yaani unakuwa mpole mno ukiwa umeokoka. Nilishawapa ushuhuda, siku moja nimefunga siku 3 hapo. Niko barabarani natembea. Kijana kaja kwa nyuma ananyata, akanipiga kofi, akaunganisha sikio na shavu. Mtoto mdogo tu. Pa! Yaani nikaona kama kaja kama kisa kisa hivi. Ile na angaza nione vizuri. Namuona ni kijana mdogo kabisa. Alafu nikaingia mwilini nikaanza kumtathmini, huyu nikimshika huyu. Nasikia sauti nyingine inasema uko kwenye nini? Kumbuka uko kwenye nini? Yaani niliposikia uko kwenye nini, nilikuwa mpole. Vijana walikuwa hapa pembeni wananiambia, "Ah, sasa hakuna unatuaibisha. Mdogo kama yule anakupiga au tumsaidie. Tumshike." Alafu sasa shetani aliyekuwa vijana anakimbia. Yaani ndio kwanza anatembea kama vile bosi. Yaani mimi Kukimbiza, nikamwambia umeshindwa, nguvu iliyoko ndani yangu imeniambia wewe umetumwa na Ibilisi kuharibu maombi yangu, sikufuati wala nini. Vijana wakamwambia tukusaidie tumshike, nikamwambia hamna, mwacheni. Nikaenda. Tokea siku hiyo nikajifunza kwamba kumbe nikiwa na maombi ya muda mrefu sitakiwi kutembea tembea. Kuna wengine wao mnajaribiwa, unafunga unashangaa, unaenda kutoa umeteka kuku, una mwezi mzima, miezi 6 hujala kuku, unaanza kwanza hujui unapata tayari jaribu, unaanza kufikiria ule kwa sababu ya kuzurura huko kwenye maombi, huku una miezi 6 hujala, huku unataka sitaki, mwili unasema bwana nataka kuku, roho inasema tuko kwenye maombi, mwili unasema ah, kwani maombi siku zimeisha, kwani umekufa? Utaomba tu, kula leo tu utafidia. Ushasikia watu wengine anakuambia kila siku za maombi kuna siku za kufidia, na kuna ule mwingine tukipata maombi hapa ya wiki anakula anasema atafidia siku, ukifa unajimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unajimiliki. Tunahitaji watu waliojaa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu, watu wenye kugeuza ulimwengu. Wanafunzi waliambiwa wale waliopindua nchi wamefika na huku. Bwana Yesu asifiwe. Waliopindua nchi wamefika na wapi? Na huku. Alafu Roho Mtakatifu anakupa maarifa makubwa. Kina Petro hawa walikuwa ni wavuvi, walikuwa ni kazi yao ilikuwa ni nini? Uvuvi unahitaji elimu. Nyewe mnaosoma pharmacy, sijui clinical medicine. Ehe, uvuvi unahitaji elimu. Lakini yale majamaa yalipopelekwa kwenye baraza, mbele tu hapo, baada ya yule kiwete kupona, yakapelekwa kwenye baraza, haya kina Petro kina Yohana yanahojiwa. Watu wanasema mbona tunawajua hao watu hawana elimu? Mbona yanaonekana yana maarifa nyingi mengi? Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, hata kiwango cha ufaulu lazima kiongezeke, kwa sababu sio uwezo wako uliozaliwa nao. Hiyo ni nguvu nyingine mpya kabisa, tofauti, anakuwezesha. Siku moja niko chuo kikuu, tumefanya mitihani mpaka mwisho Ijumaa, hata study break tumeila. Kuna mtihani mmoja unaitwa somo moja inaitwa biochemistry. Notes zake ilikuwa ukiziweka ukizipanga zinafika hapa. Notes. Walimu wako wangapi? End of semester au tunaita university examination. Kila mwalimu ana swali hili. Yaani kuna mwalimu unasoma notes zake ziko kama hapa. Swali ni hili moja. Sasa na mtihani uko Jumatatu. Hiyo Ijumaa tumemaliza test. Nikakaa nikasema mimi namwamini Mungu. Sasa leo Ijumaa siendi kusoma. Naenda Karmeli, tulikuwa na eneo kule chuo, tunaenda Karmeli kama ule mlima alikuwa anaombea Elia. Sisi tuliuita ule ile sehemu Karmeli. Usiku nikaenda nikamwambia Bwana, wewe umesema pasipo wewe mimi siwezi kufanya kitu chochote. Hiyo ni Yohana 15 mstari wa 5b. Na kweli kwenye huu mtihani pasipo wewe siwezi. Notes hizi zote nisome na tafuta maswali matano. Siwezi, nahitaji Roho Mtakatifu kaniongoze. Nikaomba kule, nikaomba mpaka saa 6 ya usiku. Nipo lini? Nikarudi mwenyewe. Niliporudi nikazileta zile notes. Nikatenga notes za walimu wote watano. 1, 2, 3, 4. Namsikiliza Roho Mtakatifu anachosema. Nikifunua zile notes natoa kitini hiki, naweka pembeni. Za huyu natoa kitini hiki, naweka pembeni. Mpaka nikatina nikafika vitini vingapi vidogo vidogo vitano. Nikasema nasoma hivyo tu kadri Roho wa Bwana alivyofanyaje? Alivyoniambia. Niliposoma hivyo nikaingia kwenye mtihani. Ni kama wale walimu nimetuma nao. Unaona majamaa makamasi. Yaani wamesoma kwingine kabisa. Mtu anakuambia bwana najiandaa mwezi wa 8 kuja kurudia hili somo. Mimi namwambia hili somo nafaulu na napata hii. Unapataje hii? Mbona mwalimu ametunga kwingine kabisa? Nikamwambia ametunga kwingine kweli. Mimi ni mtoto wa ufalme. Mimi ni mtoto wa nini? Wa ufalme. Baba yangu anaona sirini. Sijatunga mtihani na profesa, lakini profesa alipotunga mtihani, Roho Mtakatifu anapajua na amenionyesha na ndio nimejibu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Roho Mtakatifu, hiyo ndio nguvu ambayo tunahitaji sisi kama kanisa.
Amen.
Huduma yako ili iongezeke, uwe viwango, usiwe mwimbaji wa kawaida. Ona wivu kwamba kuna waimbaji wenzako waliimba tu ukuta ukadondoka, waliimba tu wakati wa Yosefati watu wakapigana. Wewe hizo nyimbo unazoimba zitaweza kuleta vitu kama hivyo? Mnapoimba wale wimbo kwamba vita ni ya Bwana, si ndio? Wale watu walienda kupigana, si walipanga watu wakaimba hivi? Ushaona adui wanaanza kupigana wenyewe, yaani Watu waliopatana wamekaa kambi pamoja kwamba tunaenda kumpiga Muisraeli, tunaenda kufanya hapo, wanageuka wanaanza kuona wenyewe. Unafikiri kitu cha kawaida? Lakini watu walisimama wakaimba tu. Je, wewe ukiimba hizo nguvu zipo za kufanya hayo maajabu? Ukisimama ukihubiri hizo nguvu zipo? Huduma yako inakuwa au ndio imebaki imedumaa? Roho Mtakatifu haji kwa sababu imesema pale ni ahadi ya Baba. Haji tu hivyo kwamba ni ahadi ya Baba, kila mtu anapokea. Kuna wajibu wa wewe kufanya. Kina Petro walipoambiwa wasitoke Yerusalemu, walitoka, walienda kuzurura, walisubiri mpaka nguvu imeshuka. Na wewe umeambiwa hii ni ahadi ya Baba. Ukiwa mwaminifu, ukishika amri zake Yesu, ukawa mwaminifu kwenye maisha yako, ukiomba hiyo habari ya Baba inakuja kwako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, unakuwa ni mtu mwingine. Roho Mtakatifu aliyembadilisha Sauli kabla hajawa mfalme, Biblia inasema Sauli akawa mtu mwingine, na alianza na kutabiri na kunena, akatabiri pamoja na manabii Sauli. Lakini kilichomwezesha ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema Sauli akabadilishwa akawa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tunapata majina, mtu anakuambia si yule mdokozi, si yule mwizi, si yule, yaani majina ya ajabu ajabu. Akiingia Roho Mtakatifu wenyewe wanabadilisha majina. Kama alikuwa ni mtu kahaba ameokoka, wanamwambia yule ambaye alikuwaga ndio anayefanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio tunayohitaji, na ndio saa hii tuende tukaombe kwa ajili. Mimi nitaomba waje wale ambao hawajawahi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kabisa. Yaani wewe unajijua hujawahi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu kabisa, au unatamani ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Na wakati naandaa somo hili, Roho Mtakatifu alisema niwaulize, kuna watu hapa wananena kwa lugha, lakini maisha yao hayabadiliki. Maisha yao hayafanyeje? Hayabadiliki. Ninaposema hayabadiliki, nafikiri mnaelewa. Utii hakuna, uaminifu hakuna, unyenyekevu hakuna. Alafu mtu anajaa nguvu za Roho Mtakatifu, ananena, ananena, ananena. Huwa mnanena vinini hivyo? Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu lazima ambadilishe. Mtu hawezi kuwa vile vile. Mtu lazima awe mtu mwingine, abadilike. Yaani mimi Damiani niokoke, labda nilikuwa mwizi, alafu naendelea kuwa mwizi. Sasa huo wokovu unafanya nini? Hiyo nguvu ya Mungu inafanya kazi gani? Ushuhuda uko wapi? Roho Mtakatifu lazima ambadilishe mtu kutoka vile watu wanavyomfahamu na kuwa mtu mwingine. Hata watu wakisema wenyewe, wale wanaomfahamu, hata sio walokole, anaanza kusema kweli huyu ameokoka, huyu wokovu umeingia ndani yake. Mnasoma kwenye mashule huko nyinyi mliko vyuo, bila nguvu ya Mungu mtakuwa mnaingiliwa na mapepo kila siku, kwa sababu mimi na historia shule ya msingi tulikuwa tunasoma sisi, wachawi walikuwa wanaweka wanaenda yale maisha, sisi tunaita kama pembe majini, yalikuwa ndio yanaenda yananyonya damu za wanafunzi. Ukikaa huko muda mrefu chooni, unaweza ukashangaa unaanguka huko unazima. Wanaweka kwa sababu wanajua kuna muunganiko wa watu wengi. Mashuleni huko manguvu za giza ndio yako mengi huko kwenye mavyuo. Kuna wengine ni maajenti wa ibilisi, mnasoma nao, utawashindana. Unamwazimisha daftari, unashangaa kesho uone. Kuna mtoto wa dada yangu alishafariki, alimwazimishaga kijana anasoma naye darasani daftari, aende akakope notes. Baada ya hapo akarudishiwa ile daftari akawa aone. Yaani akipewa gazeti anasoma, maandishi ya shule hakuna, akipewa mtihani haoni, akipewa gazeti anaona. Haya, nani anasoma udaktari? Nyosha mkono. Ehe, niambie kwenye taaluma yako unayosoma, yaani font size ni moja, na vile ninavyosema font size unaelewa, kama ni 12 ni 12. Ya gazeti macho yanaona, ila ya mtihani macho hayaoni. Unahitaji kusema daktari, unahitaji uwe bingwa wa namna gani? Pana udaktari hapo. Hizo ni nguvu za giza. Mtu anapelekwa kwenye mashine mengi, anapima ma MRI, ma CT scan nini, anakuja anaambiwa ugonjwa hamna. Mnarudi naye nyumbani, mtu Yuko hoi. Bado watu wanabaki kusema huyu haumi. Haumi mtu mwenyewe tu ndio wa kugeuza. Hizo ni nguvu za giza zinahitaji. Na ndio maana katika watu ambao wanatakiwa wajae nguvu za Mungu ni pamoja na madaktari, kwa sababu inafika mahali anakuja mtoto kama huyu, huyu haoni ubaoni, analetwa kwako, wewe ni daktari wa macho, haoni ubaoni. Haya, mkipima vipimo magazeti siku anasoma, maandishi ya masomo hasomi, hapo pana ugonjwa. Ni nguvu za giza. Sasa hayo yapo huko kwenye mavyuo mnaposoma, wapo watu huko ni maajenti wa ibilisi kabisa, wapo huko. Huwezi kuwashinda kama huna nguvu za Mungu. Sisi tumesoma na watu ambao ni kongo kabisa, ni wachawi. Mimi siku moja wakati niko advance, ili nimalizie ushuhuda, nimelala, niko advance, nimeshaogopa sasa, nimelala ile nimelala, nikaona kama godoro limenyanyuliwa, sijasinzia kabisa. Tuni kitanda, nimelala sio kitanda changu, nimelala kitanda cha dogo mwingine, alikuwa ni wa form 4, mimi niko form 5. Ufunua hivi godoro, nikakutana na bonge la hirizi, bonge la hirizi. Hii nichukua nikawaonyesha wenzangu kule kwenye ile room. Dogo vipi? Ah, yeye alinipaka bibi. Kwa hiyo inabidi mrudishie bibi. Nikamwambia hakuna kitu kinachorudisha, sisi tunaenda kuchoma. Shauri yenu, shauri yenu. Nikamwambia hakuna cha shauri yenu. Sisi tunaenda kufanyaje? Kuchoma. Tunayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za nani? Za yule muovu ibilisi tunazo. Mwagia mafuta, choma. Dogo alipofunga shule hakurudi. Yaani aliacha shule form 4. Lakini alitupa kaushuhuda kidogo kwamba tayari yuko kwenye training. Kwa hata ile hirizi alipewa ili awe anaifanyia kazi. Unajua nyinyi mnaelewa serikali inaposema tunahitaji mtu mwenye uzoefu kwenye kazi. Na kwa ibilisi kuna watu wanatafuta uzoefu. Kwa alipewa ile hirizi, kuna usiku anaondoka, anapaa, anaenda anaungana na bibi yake. Advance nimesoma Tanga. Kwa hiyo anarudi, yeye mnaona ni mwanafunzi mwenzenu, mnasoma naye, mnashare madaftari, kumbe alipaa. Usiku anatoka katika ulimwengu wa roho anaenda. Anafika mpaka Dar es Salaam, mpaka kwenye vikao vya wachawi anashiriki. Yule bibi ameshamtambulisha kwamba huyu ndio mrithi wangu atakayebeba hii kazi. Lakini anasoma na wanafunzi mle. Mimi pamoja na ulokole wangu nilikuwa ni mchanga mchanga, nimelala hivi, naona kama kuna kitu kinaniinua au kama vile nakaa, nikafunua lile godoro nikakuta bonge la hirizi. Niliichoma moto. Dogo alipofunga mazima, aliacha shule form 4. Yaani maana tulipofunga mwezi wa 6 akaenda mazima. Sasa hizo nguvu zote ziko kila mahali unapoenda wewe. Wengine wanaenda mahospitalini. Kuna watu mle ndani, wengine ni ajenti wa ibilisi, nesi anamhudumia, lakini ni ajenti wa ibilisi. Unakata kitovu hivi, mtu anachukua tena nini? Kakipande ka kitovu anaondoka nako. Wapo. Kila mahali unapoenda wewe, shetani ametamalaki kila mahali. Usalama wako ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna kingine. Yaani nguvu za giza hatuzikimbii. Biblia inasema lazima sisi tuzishinde, na ndio kuthibitishwa kwamba ndani yetu kuna nini? Kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo,